Ni siku ya saba ya maonyesho ya Nane Nane kanda ya Ziwa Mashariki ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi mkoa wa Simiyu. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA ni moja ya taasisi za kiserikali ambazo zimeshiriki maonyesho haya. Kupitia maonyesho haya, mamlaka hii imewatoa hofu wakulima wa zao la pamba katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa Mashariki kuwa viuatilifu ambavyo vimetolewa na serikali kwa ajili ya kutumia kuua wadudu washambuliao zao la pamba, kuwa viuatilifu hivyo ni sahihi, hivyo kuwataka wakulima kuvitumia kwa usahihi.
Kuna wakati mkulima anaweka kiuatilifu au sumu chini ya kiwango, anaweka kiuatilifu kidogo kuliko kile kiwango ambacho kimepimwa na kuonyesha ubora. Hivyo mdudu anajijengea usugu. Kwa hiyo hata ukija kumpulizia ile sumu iliyotarajiwa kumuua haiwezi kumuua. Vile vile kuna swala la mabomba. Kwenye mabomba huwa kuna nozo au vile vichwa vinavyotumika. Kwa kawaida kuna kichwa kinachotumika kwenye kiuagugu, kuna kinachotumika kwenye fangasi, kuna kinachotumika kwenye kuua wadudu wa kawaida. Hivyo unakuta mkulima anachanganya, hajui kipi ni kipi. Ndio maana tunasema kwamba waje hapa tuwafundishe ni namna gani wanaweza wakaondokana na janga hili. Tunapenda kuwaondoa hofu wakulima wetu kwamba viuatilifu vyote vilivyoko masokoni vimepimwa na kuthibitishwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Hivyo tunaomba wakulima wetu wazingatie matumizi sahihi na salama ya viuatilifu.
Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu imekuja na teknolojia mpya kwa ajili ya uchunguzi wa visumbufu mbalimbali. Kuna visumbufu vingine ambavyo huwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo kupitia teknolojia mpya ya ndege nyuki au droni unapata picha ambazo ni multispectral image. Kupitia picha hizo unaweza ukaona visumbufu au uhitaji wa mmea ule ambao usingeweza kuuona kwa macho ya kawaida. Ukiamua kwamba unaweza ukapeleka drone shambani kwako ikachukua picha, sasa kupitia zile picha sasa ni multispectral image, sio hizi picha za kawaida RGB, ni multispectral image. Kwa hiyo kupitia kuzichambua zile picha unaweza ukabaini kwamba labda mmea wako una upungufu wa labda mbolea fulani, au sehemu ulipopanda maji hayatoshelezi, au kuna shida ya kisumbufu fulani katika hilo eneo. Kwa hiyo kupitia zile picha na baada ya kuzichambua itakusaidia wewe kufanya maamuzi, ulihudumieje shamba lako au nini upeleke shambani kwako kwa wakati husika.
Kwa sasa serikali yetu imefanya jitihada kadhaa kufungua masoko na masoko yamefunguka, ikiwa ni mojawapo ni soko la parachichi. Tuna soko kubwa la parachichi kwa sasa, na ndio maana tunawahimiza wakulima waweze kulima maparachichi kwa wingi, kwa sababu tuna export South Africa na kwingineko. Maparachichi yamekuwa na soko, kwa hiyo kisha kuwa na parachichi una uhakika wa kupata fedha. Kwa sasa pia serikali imeruhusu usafirishaji wa mazao ya nafaka kwenda nje ya nchi. Kwa mfano, nasafirisha mahindi, mchele na kadhalika. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji kusafirisha mazao yake nje ya nchi ama anahitaji kuingiza mazao ndani ya nchi kutoka nje nchi yoyote ile, basi sisi ndio tunahusika na taratibu hizo.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.